Karibu Tuzo Online.
Shilingi bilioni 13 milioni 680 laki 798 296. Hii ni katika bajeti ya mwaka 2022/23 klabu yetu ilipanga kukusanya kiasi hicho. Lakini kiuhalisia, mapato halisi ambayo tulikusanya, klabu ya Simba iliweza kukusanya shilingi bilioni 15 milioni 942 laki 4 na elfu 49 711. Kwa mtaona tulipanga bajeti ya kukusanya bilioni 13, lakini tukaweza kukusanya bilioni 15. Kwa kuna access ya bilioni 2 klabu ya Simba iliweza kukusanya. Mapato hayo yameweza kukusanya kupitia vipengele mbalimbali ikiwepo vipengele vya udhamini, yani sponsorship, ambapo pana mdhamini mkuu ambaye ni MBet. Tulipanga kupata kwake shilingi bilioni 3 milioni 975, lakini pia kulikuwa kuna jezi supplier ambayo ni Sunderland, tulikuwa tumepangilia kukusanya shilingi bilioni 1, lakini kuna wadhamini wengine kama Eco, A1, sponsorship for Women Team, MBet, on AGM, kwa sababu MBet haishiki kudhamini tu pesa za msimu mzima, lakini pia hata mkutano mkuu ameweza kutoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya kusponsor mkutano huu. Kando na hayo, vyanzo vingine ilikuwa ni upande wa TV rights, ambazo kwenye TV rights tuna mdhamini wetu ambaye ni Azam, anadhamini vipindi vyote vya Simba. Kuna kipindi kama cha Simba TV. Azam peke yake pia tumeweza kukusanya shilingi bilioni 2 milioni 585 na laki 3. Kwa ukijumlisha mapato yote hayo pamoja na gate collection, tunapata mapato jumla kama nilivyotaja bilioni 13, lakini tukaweza kukusanya bilioni 15. Hayo yalikuwa ni upande wa mapato. Na kwenda kuelezea sasa tumeweza kutumiaje hichi kiasi cha bilioni 15 ambazo tuliweza kukusanya katika bajeti ya mwaka 2022/23. Matumizi yalikuwa ni kama ifuatavyo. Upande wa signing fee tuliweza kutumia shilingi bilioni 2 milioni 387 laki 4 na elfu 41 432. Hiyo ni katika upande wa usajili. Katika upande wa mishahara, Simba Sports Club imeweza kutumia shilingi bilioni 4 milioni 859 laki 3 na elfu 7 na 27. Lakini pia katika bonus kwa ajili ya wachezaji ambao wanapatiwa kama hamasa katika mechi mbalimbali ambazo wanacheza na kushinda, tuliweza kutumia shilingi bilioni 1 milioni 571 laki 3 na elfu 52 557. Kando na hayo, kuna matumizi mengine kama vile vibali mbalimbali vya wafanyakazi wa kigeni na pamoja na wachezaji, tuliweza kutumia shilingi milioni 248 laki 552 350. Lakini kuna gharama za uvunjaji wa mikataba kwa baadhi ya wachezaji na wafanyakazi, klabu ya Simba iliweza kutumia shilingi milioni 264 laki 6 na 91 435. Kuna pango au rent kwa ajili ya wafanyakazi pamoja na wachezaji. Wafanyakazi kwa maana ya technical bench tuliweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 640 laki 615 663. Gharama za hoteli timu inavyosafiri kwenda nje ya nchi na ndani ya nchi tuliweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 716 laki 9 na 62 127. Gharama za usafiri ikiwepo ndege pamoja na basi kwa ndani tuliweza kutumia shilingi bilioni 1 milioni 942 laki 1 na elfu 17 930. Hii usafiri ni kwa maana ya international pamoja na local. Lakini pia kulikuwa kuna gharama mbalimbali za allowance kwa ajili ya wachezaji wanaposafiri nje ya nchi, tuliweza kutumia shilingi milioni 231 laki 4 na 67 959. Lakini kuna gharama pia za matengenezo ya magari tuliweza kutumia shilingi milioni 17 laki 711 950. Gharama za kambi Kwa ajili ya wachezaji kwa timu zote tatu kwa maana ya senior team, under 20 na women team, tuliweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 875,476,416. Kuna matumizi mengineyo ambayo ni madogo madogo kama vile kutumia gesi, maji pamoja na umeme, tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 45,484,957. Matumizi mengineyo ni kama vile electricity nishayataja, lakini kukodi viwanja, security mbalimbali, ambulance pamoja na medical expenses kwa ajili ya wachezaji, mambo ya IT na stationery. Jumla yake yote ukijumlisha tumeweza kutumia shilingi bilioni 15 milioni 936 laki 8 na 29 943. Nitarudisha nyuma, niliwaambia mwanzo kwamba tuliweza kupanga kutumia kiasi cha shilingi tulipanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 15 laki 942 447 711, lakini tumeweza kutumia shilingi bilioni 15 milioni 936 laki 8 na 29 943, tukabakiwa na balance ya shilingi milioni 5 laki 6 19 768. Kwa hiyo mnaweza mkaona klabu ya Simba imeweza kutumia pesa na zikaweza kubaki. Kwa hiyo naomba katika hili muweze kujipigia makofi tafadhali. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya fedha kwa mwaka 2023, 2022, 2023. Sasa kwa ruhusa yenu, kama mtakuwa mmeridhia kutokana na hiyo taarifa iliyopo, naomba sasa niwaweze kuwaambia au kuwasomea taarifa ya bajeti kwa msimu ujao au msimu tulionao sasa hivi 2023 2024. 2023 24 klabu ya Simba imepanga kuweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 25 milioni 122 300. Ndugu zangu, mnaweza mkaangalia tumetoka kwenye bajeti ya bilioni 15, sasa tunakwenda kuweka malengo ya kukusanya bilioni 25. Kwa kuna ongezeko karibu la bilioni 10 katika bajeti yetu ya mwaka 2022 23 2024. Mapato hayo tunatarajia kuyakusanya katika vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni udhamini ambapo ni sponsorship. Kipengele cha pili itakuwa ni TV rights. Kipengele cha tatu ni prize money ambazo ni fedha kwa ajili ya zawadi kutokana na ushindi wa makombe mbalimbali. Lakini kutakuwa kuna gate collection, lakini kutakuwa kuna mapato mengine kutoka kuna vyanzo vingine mbalimbali. Nikianza na upande wa udhamini, mdhamini mkuu tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 2 milioni 664 laki 7 na 50. Mdhamini wa J Supply tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 1. Lakini kutoka NTL kwenye kampuni za sabuni pamoja na A1 tunatarajia kukusanya shilingi milioni 400. Lakini udhamini wa ligi ya wanawake tunatarajia kukusanya shilingi milioni 30. Lakini MBet pia tunatarajia kukusanya kwa ajili ya udhamini wa AGM shilingi milioni 50. Lakini udhamini kutoka kwa ligi NBC Premier League tunatarajia kukusanya shilingi milioni 155 laki 2 na elfu 6. Kuna Emirates sponsorship, Mo Assurance, Mobiad Youth na MBet tunatarajia kukusanya kwa jumla ya sponsorship shilingi bilioni 3 milioni 376 laki 7 na 65 na 500. Hii ni kwa upande wa udhamini peke yake. Lakini katika TV rights tunatarajia kukusanya kutoka kwa Azam TV shilingi bilioni 2 milioni 880. Lakini TV rights kwa upande wa udhamini wa ligi tunatarajia kukusanya milioni 496 laki 7 na 65 na 500. Prize money tunatarajia kukusanya kutoka fedha zifuatazo: Simba Queens CECAFA, kuna Simba Day sponsor, kuna Women League na prize from MBet Championship, Lakini kuna prize NBet kwenye group stage tukifika kwenye CAF Champions League, kuna CAF, tunatarajia pia kukusanya fedha mbalimbali. Jumla ya pesa zote za udhamini, za prize money tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 9 milioni 309. Lakini upande wa gate collection tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 2 na milioni 100. Mapato mengine kutoka vyanzo vinginevyo tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 3 milioni 865, ambapo hapa tutapata rent kutoka jengo letu la Msimbazi tunakusanya shilingi milioni 500 kwa mwaka. Lakini pia kuna membership kutoka kwa wanachama, lakini kuna income from other sources.